KASI Media. Wow.
Mambo vipi Akilimali?
Poa, inakuwaje?
Shwari.
Poa.
Bwana, michezo dhidi ya Al Hilali imetolewa na mmekuja kudondokea kwenye shirikisho dhidi ya Club Africain, mchezo ambao watu wanatafsiri ni mchezo mgumu sana. Umepokeaje matokeo na unapokeaje kucheza na Club Africain kutoka Tunisia?
Ni kwamba Club Africain wamepata kikwazo ambacho kitawatoa kwenye mashindano ya CAF, kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu nzuri, inaweza kupambana na yoyote Afrika. Yanga ina utayari wa kucheza hata na Al Ahly. Yanga ina utayari wa kucheza hata na Mamelodi. Isipokuwa kwenye mpira wa miguu matokeo yapo tu. Unaweza kupata matokeo mazuri, pia unaweza kupata matokeo mabaya. Kwa sisi nafikiri tulipata matokeo mabaya. Ndio maana tuliondoshwa na Al Hilal kwenye ile michuano kwa bahati mbaya, na sio kama kwa uwezo wao, kwa bahati mbaya sisi tuliondoshwa katika michuano. Sio kama tulizidiwa mpaka tukatolewa, bali tuliondolewa kwa bahati mbaya, tulikosa nafasi nyingi tukiwa nyumbani, ugenini tukafungwa. Kwa ndio hivyo.
Sasa hivi una jina jipya mchambuzi. Wachambue basi wapinzani wako ambao wanaenda kuvana nao ni tarehe 2 tu ya mwezi 11.
Kwanza historia yao tunayo, historia ya wapinzani wetu Club Africain tunayo. Ni kwamba Club Africain mwaka wa jana iliweza kubamizwa magoli 8-0 dhidi ya TP Mazembe. Hiyo rekodi tunayo, walifungwa 8 Club Africain, 8-0. Tunawajua. Kwa hiyo kama tunawajua, ukipima uwezo wa TP Mazembe wa kipindi kile ndio unapata uwezo wa Yanga wa sasa hivi. Sasa hivi Mazembe sio ya moto sana, ni ya kawaida. Hivyo tunaichukulia Mazembe ile ya kina Muleka, ya kina Mesha Kelia, ile pale ndo tunaichukulia. Uwezo ule sasa hivi ndo inao Yanga. Kwa hiyo kama Yanga ina uwezo ule, tunaweza kumfunga hata goli 7 huyu Club Africain. Kama akija kichwa kichwa, kwa sababu sisi mechi tunataka tumalize hapa na uwezo huo wa kumaliza mechi hapa tunao. Lakini vile vile tuna advantage ya kwenda kucheza kwao, kwa sababu wale jamaa wana uwanja mzuri sana, mpira unakimbia nini. Unajua Yanga sisi ni watu wa mpira wa chini. Ukitupeleka kwenye uwanja kama ile shamba la miwa umo kwenye uwanja shamba la mpunga hilo la Al Hilal, unatutesa kwa sababu si mpira wetu chini. Hatupendi kupiga mpira juu juu kama Waarabu weusi wa Sudani. Sisi tunataka tupige mpira wa chini ule ambao wa kwenda pale Morrison, huko anaingia Faridi. Hapa Lomalisa, huko namkuta Kibwana, pale kuna Juma Shabani, hapa anaingia Aziz Ki, hapa anamaliza kazi Mayele. Si ndo mpira wetu, si kutupeleka kwenye mawanja vile unatutoa. Lakini tukicheza kwenye uwanja mzuri kama Mkapa, wesha wale Waarabu. Tunakwenda kuonyesheshea mvua kubwa, tunakwenda kuwashona magoli mengi. Wananchi tujipange, tuwe na furaha, tuungamane, tugeuze wembe ule ambao tuliujaza uwanja zidi ya Al Hilal, huo wembe tugeuze, tuujaze uwanja pia zidi ya our Club Africain. Yes.
Nafikiri ni kipimo chako sahihi kwa Club Africain uliopewa.
Mimi nafikiri tu kwa lugha nyepesi tuseme wamepotea njia Club Africain. Kafu hiyo umetuonyesha dharau kwa sababu tumekuwa tukipangwa na timu za kawaida ambazo sisi hatuzitamani. Sisi tuko tunajua tutakutana na Pyramid au tutakutana na RS Berkane bingwa wa shirikisho msimu uliopita. Haijawa hivyo, ndio maombi yetu sisi. Sisi ndio tamaa yetu ni kupangwa na watu wakubwa. Unajua vitimu vidogo vidogo vinakamia, ndio shida. Sisi tunataka timu ambayo tunaonyeshana ufundi. Ila nimechunguza wale jamaa wana mafundi. Kwa kama wana mafundi na sisi tuna mafundi, tuoneshane ufundi. Mimi nakwambia ni kwa ufundi, hakuna timu ya kuzidi ufundi Yanga Afrika hii. Ila kama timu ya kukamia kamia nyingi tu zinakamia. Kwa mfano Al Hilal wamekamia Yanga. Al Hilal wametukamia, wametutoa kwenye michuano, wametupeleka kwenye uwanja mbovu, wametutoa, wakabutua butua mipira, wametutoa. Lakini hawa Club Africain najua wana mafundi. Kwa mafundi tunaenda kukutana, nafikiri kitapigwa. Uwanja wao ni mzuri kama uwanja wa Mkapa, na si uwanja wetu ni mzuri kama uwanja wa kwao. Kwa hiyo tunakwenda kuoneshana moto, tutakwenda kuoneshana pasi, tutapiga pasi nyingi, tutapiga goli nyingi. Hii ndio Yanga Afrika. Na sisi kilio chetu ilikuwa ni kupangwa angalau na bingwa wa haya mashindano. Lakini hatuna bahati Yanga kupangwa na mabingwa. Basi tutapambana na hawa hawa ambao Kafu anaamini ni kipimo kwetu. Lakini sisi tunasema ni timu ya kawaida. Tutapambana nayo kweli kweli.
Nasreddine Nabi anacheza na timu against kutokea nyumbani kwao Tunisia. Unaamini Utunisia wake utawasaidia Yanga kuingia kwenye makundi?
Tunisia wake utaisaidia kwa sababu kwanza atakuwa amerelax, kwa sababu anajua fitina za Tunisia, anajua falsafa za soka la Tunisia. Nabi anajua viwanja vya Tunisia yanatakiwa ufanyaje kwa wakati gani, hali ya hewa anaijua. Ninaamini Nabi ataiandaa timu kuelekea kwenye huo mchezo wa marejeano kulingana na mazingira yalivyo. Hali ya hewa ya kule ilivyo, Nabi ataamua tuondoke lini hapa kwenda Tunisia ili tukavaane na wale watu. Kama kuna baridi tutajiandaa kwenye sehemu zenye baridi, kama kuna joto tutajiandaa na sehemu zenye joto, ili mradi tu tukawapasua wale ndugu zetu kule Club Africain. Tunafanana majina tu ya mwishoni African, na sisi ni Africans, lakini Africans tutakuwa na jina kubwa kuliko African. Tutakwenda kupambana hapa, siongei masiala, ni kupambana haswa. Hii ni nafasi yetu ya mwisho wananchi ya kwenda kuiaminisha Afrika kama kuteleza sio kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Tumeinuka tena hapa, tuko sawa sawa, tunakunja misuli yote miwili, tunanyoosha ndoige, unaenda huku ipo, unaenda huku ipo, chini ukikaa na kufuata. Hiyo ndo hali halisi ya Yanga. Hatujawahi kukata tamaa wananchi, na hatuwezi kukata tamaa, japokuwa kuna watu wanataka kutukatisha tamaa, lakini hatuwezi kukata tamaa. Ubingwa wa Afrika ni wa kwetu. Tulisema tutachukua mwaka ubingwa wa Afrika na tutakwenda kuuchukua. Tumekosa klabu bingwa, tutakwenda kuchukua shirikisho. Tunaamini yote ni makombe ya CAF. Hakuna kombe dogo, hakuna kombe kubwa. Sisi kombe ambalo hatujawahi kulichukua ni kubwa kwetu, tutakwenda kulibeba.
Sawa, lakini mnapata na advantage ya kuanzia nyumbani ili uweze kumaliza mechi nyumbani. Kipanga alipata nafasi hiyo akachezea, alipoenda kule akafungwa 7. Unapata nafasi ya kuanza mechi nyumbani, ni nafasi yako tena. Ulichojifunza kwa Al Hilal ukifanye dhidi ya Club Africans,
Kwanza advantage ya kuanzia nyumbani ni kubwa sana, kwa sababu timu kubwa inaanzia nyumbani. Kwa hiyo sisi ni wakubwa, tunaanzia nyumbani. Tutakwenda kupambana na wadogo kwao, kwa sababu sifa ya mwanaume anakwenda kuoa ukweni. Umeona, sifa ya mwanaume sio kuoea kwao. Kwa hiyo sisi hapa tunamchumbia, afu kule tunakwenda kumchukua mwali. Tunakwenda kumfunga kule Mwarabu. Huyu ni Mwarabu original. Tunakwenda kumfunga huko huko. Tunachukua mke tunarudi naye hapa. Na kwambieni wa Tanzania, tunakwenda kufanya maajabu. Tunakwenda kumtoa huyu Club Africain. Hawezi kuisahau Yanga kwenye maisha yake Club Africain. Huyu sisi tunakwenda kumharibia maisha na falsafa zake zote na malengo yake yote. Sisi lengo letu ilikuwa kwenda kuchukua klabu bingwa Afrika, lakini kwa sababu huyu ameingia, ametukuta sisi tuna hasira, tumebadilisha mawazo, anakwenda kuumia kwa sababu hili ni kombe letu sisi. Juma Shabani kacheza fainali, Bangala kacheza fainali, Tuisila kachukua kabisa, kacheza mara mbili. Kwa hiyo tunasema tuna wachezaji wengi wenye uzoefu na kombe la shirikisho. Lazima tukalibebe, tuelewane, lazima tukalibebe. Kama sio kulibeba, tutarudi na medali. Hii ndio Yanga Afrika, Yanga kubwa sana. Hatuna wasiwasi wala hatubabaiki. Tuko vizuri.
na mnaenda kumtetea Kipanga, kumjibia maswali yake ya kufungua goli 7-0.
Kipanga kwanza alikata tamaa. Kipanga alikata tamaa. Uwezo wa kucheza alikuwa nao, lakini Kipanga naona hajawahi kwenda kucheza kwenye mataifa ambayo wanamzuka, wanawashawasha mabaluti, wanawasha mamoto, akachanganyikiwa, kaachia goli, kafungwa. Nampongeza, ni uchanga wake kwenye mashindano. Lakini sisi ndo makonkodi wa wale mabaluti yanopigwa. Sisi ndo tunajua namna gani tuyawashe au tusiyawashe. Sisi yale ile ndo kazi yetu sisi. Sisi tukishaonaga yale mabaluti yanawaka kwenye majukwaa ndo tunapata mzuka kinoma noma. Yaani hapo ndo tunakusearch, tunakutafuta. Muulize Al Hilal. Kapigiwa mpira mpaka wamekaa chini. Hiyo ndo Yanga hiyo. Kwa hiyo hata huyu Club Africain afuatilie kwa wenzake ambao tushawahi kuwa washawahi kuona joto la wananchi, wameonja joto la wananchi. Waulizwe kwanza kwamba hivi wale Yanga Afrika wakoje. Yanga tunapenda kucheza ugenini, tukiona yale mabaluti sisi ndo tunapata mzuka. Viongozi wa Al Hilal waliwakataza mashabiki wao wasiwashe baluti kwa sababu Yanga tunapenda baluti. Tukiona vile sisi ndo tunapata mzuka. Wakamwambia hapana, msiwashe. Zile baluti zimewashwa mwishoni na vibomu vyao wamewasha mwishoni baada ya mechi kwisha. Lakini wangewasha katikati ya mechi tulikuwa tunapiga goli 3 kule.
Injinia amesema walikutana na mazingira magumu sana tofauti na walivyofikiria, na mnaenda tena kwa Waarabu, isipokuwa ni Waarabu weupe kama walivyosema. Unaamini kile ambacho kimetokea Sudani hakitaenda kujirudia tena katika ardhi ya Tunisia?
Kinaweza kikatokea, lakini sisi hapa tutawatokeshea zaidi. Sisi tunataka tuwakogeshe, tupige hata 5 au 4. Kama zikigoma 2 zinatosha. Club Africain haina uwezo wa kucheza na Yanga dakika 90 isifungwe goli nyingi. Ni lazima tutawafunga, ni lazima tutawashona. Sisi hatutaki timu za kutukamia kama Al Hilal. Tunataka timu tucheze nayo, isitukamie, tucheze mpira. Yaani tuweke pale, weka pasi, weka pale, funga. Hiyo ndo sifa ya Yanga Afrika. Mimi nakwambieni jamani. Leo naongea kuna watu wataniona chizi.
Ila nawaambia Yanga tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Timu ya kwanza kuleta ubingwa Afrika ni Yanga, sio zingine hizi. Kuna timu zinacheza kawaida sana mjue. Sema tu anakutana na watu wabovu. Kwa mfano ukiangalia mpinzani wangu Simba. Simba anacheza kawaida kabisa, lakini kwa sababu anapangwa na timu za kawaida anatoboa. Ila sisi tunapangwa na timu kubwa kwa sababu Afrika inajua, dunia inajua sifa za Yanga. Ndio maana tunapangwa na watu wakubwa kubwa. Na sisi watu wakubwa ndio tunawapenda kweli kweli. Tunasema kafu mtuongezee kutupa watu wakubwa. Sisi ndio Yanga Afrika, tutawaonyesha siku moja kama tunataka nini.
Unaamini Nabi anakosea kwenye upangaji wa kikosi kama wanavyosema wengine?
Kocha ndo mwenye mamlaka. Mimi naona akosei kwa sababu anavyopanga hatujaathirika sana namna anavyopanga. Hakuna kocha anafundisha mchezaji kufunga goli. Makocha wengi wanafundisha kutengeneza nafasi, na ndo kazi ya kocha kutengeneza nafasi. Timu inapiga pasi, inatengeneza nafasi, lakini nafasi tu hatuko makini kwenye kuzitumia. Nafikiri kwa sasa hivi kazi kubwa itakuwa kwa kocha ni kuelekeza namna wachezaji umuhimu wa nafasi. Lazima awape somo la umuhimu wa nafasi. Nafikiri lilishafika kwa sababu tuna wachezaji wasomi, waelewa, wanaweza kucheza mpira, wamejifunza kutokea wadogo mpaka sasa. Kwa hiyo nadhani hilo somo litakuwa limeshapita la usamani ya nafasi. Kila nafasi inayopatikana na thamani yake na faida zake. Ndio somo ambalo lipo sasa hivi kwenye klabu yetu. Sidhani kama kuna somo.
Kukosekana kwa uzoefu wa Young Africans kushiriki mara nyingi na kufanya vizuri kumechangia msimu huu kama ndoto zenu za kabingwa kusitisha na kurudondoka kwenye shirikisho.
Hapana. Hapana. Mwaka huu ni bahati. Mwaka huu Yanga kitu pekee tulichokosa ni bahati. Bahati tu haikuwa upande wetu. Wenzetu wamepita kwa ajili ya bahati. Kwa hiyo bahati ilikuwa upande wao, ndio maana wamepita. Hata Al Hilal walikuwa bahati ilikuwa kwao. Ndio maana huwezi ukakutana kigogo kama Yanga ukapita hivi hivi kirahisi. Yaani haiwezekani. Hata Al Hilal wameshangaa. Wale mashabiki tunapiga lembungi hivi mikono shavuni. Mimi mpaka nikaanza kuwaonea huruma wale Waarabu. Waarabu weusi wameshika hivi. Ule moto Club Africain unahamia kwenu. Mmeakanyaga. Hii ndio Yanga. Tunakuja huko.
Licha kuwa wamefunga goli 7 kwenye mchezo mmoja, nyinyi mmefunga goli 9 kwenye michezo miwili. Rekodi hii haiongezi ugumu wa mchezo katika ardhi ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hapo 7 9 kutoa 2, 9 kutoa 7 zinabaki ngapi? Zinabaki 2. Ndio hizo mbili zitakazoondoa wale. Wale mbili ndio zitakazowatoa, zitawapeleka nje ya michuano hizo bao mbili. Kwa sababu wenyewe wamemtoa mtu kwa goli 7, sisi tumemtoa mtu kwa goli 9 jamani. 9. Hivi 9 muogopi? Hakuna timu mpaka sasa hivi kafu imebeba mipira miwili hat-trick mara mbili. Hakuna. Ni Yanga tu. Mipira miwili ya kafu. Tumerudi shirikisho, tutabeba sana mipira. Na ole wenu tuingie makundi. Fiston Mayele mfungaji bora, Yanga klabu bora, tunachukua na ubingwa wenyewe, goli bora tunachukua sisi kwa sababu tuna kila kitu kudadeki. Afrika tumekuja kwa mzuka mwingine, tuliteleza, hatukuanguka. Sasa tuko wima. Anayekuja yoyote.
Nilipita kwenye kivijiwe vya kahawa nikakuta kuna story inasema kwamba Morrison hana furaha kwenye maisha ya Yanga, Wakongomani wanaigawa timu ya Yanga. Una comment yote juu ya kauli hizo?
Ni uongo mkubwa. Ni uongo mkubwa. Morrison ana furaha kabisa. Morrison anashirikiana na wenzake. Tuna wachezaji wa mataifa mbalimbali. Tuna wachezaji kutoka Burkina Faso, tuna wachezaji kutoka DR Congo, tuna wachezaji kutoka Mali, tuna wachezaji wengi sana pale Yanga Afrika. Kwa hiyo hatuna utaifa wala ni timu yetu sisi inashirikiana, ndio maana tuko unbeaten kwa mechi 42. Tunakwenda kucheza mechi nyingine ya ligi, tuna imani kabisa itakuwa 43. Tukawa tunasonga mbele, hatujapoteza mchezo wowote.